Mudiri wa madrasa Dari al-Maarif ya BAKWATA makao makuu Juma Msukulu, wakina baba na wakina mama, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo kama ilivyosemwa na wenyewe walioandaa hafla hii ya kunipongeza kwamba siku hii ya leo ni siku yangu ya kupongezwa. Mimi katika siku hii ya leo itakuwa ni muujiza mkubwa sana kuwa ni msemaji leo katika siku hii ya leo. Maana mimi sijawahi kumuona mwari akawa tena anatoa mawaidha. Ninaona kazi yake ni kusikilizishwa kasida, kusikilizishwa mambo mazuri, sio tena yeye aseme. Si wameshatangulia mbele watu kumsemea. Sasa anasema nini? Na wakati tayari kuna sifa mbalimbali na mambo mbalimbali tujaribu kuyafanya pamoja, yote yameshatangulia kusemwa tangu na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana pamoja na msemaji wa jumuiya ya vijana aliyetusomea salamu za vijana kwa urefu na risala ndefu, na shekhe wa mkoa amezungumza sana. Kwa hiyo yalikuwa yote hayo yanatosha kuwa ni maelezo, kwa sababu hata mimi nimekuja kusikiliza maelezo hayo hayo. Mimi niwashukuru kwanza jumuiya ya vijana chini ya kiongozi wake Muharram Pembe. Huyu Muharram Pembe angefaa kuwa profesa hasa, maana hakusoma yeye. Hakusoma, lakini mambo anayofanya ni yale ambayo yanatakiwa yafanywe na mtu ambaye ni profesa. Na mara nyingi kwa muda mrefu sana tangu nyuma huko amekuwa mchokozi chokozi wa mambo, na kila tukiyafanya mambo yale yanafanikiwa. Kwa mfano, alichokoza sisi tuhuishe jumuiya ya kina mama zamani, kisha nikashirikiana naye mimi na yeye kumtafuta mama ambaye atatusaidia kushika hiyo nafasi. Nikamtafuta mama Aisha Sururu na akakubali. Kipindi hicho mimi ni naibu mufti, tukatengeneza utaratibu wa kumshawishi, nikamshawishi mufti akubali yule mama awe mwenyekiti. Tukafanya hafla pale Starlight, basi akachaguliwa kuwa mwenyekiti, na jumuiya ya kina mama ndio ikaanza pale, na mpaka leo ipo na inaongozwa na mama yetu Mama Shamim Khan kwa sasa. Yale yote ulikuwa ni uchokozi na ushawishi wa Pembe. Ndio maana nikasema ni katika jumuiya ya vijana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana. Hata kama mtamuona kama sio kijana hivi, lakini vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, walitofautiana nyumuri wale, hawakuwa umri mmoja. Kwa hiyo tumwacheni na tumkubali kwamba ni kijana, tutengenezee mambo na kudhihirisha kwamba yeye ni kijana. Leo kapiga suti leo na kukataa uchonganishi wa Yanga na Simba, kapiga ya blue. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Muharram Pembe pamoja na kijana wetu Sheikh Athman Zuberi, mwenyekiti wake, katibu wake, ambaye naye ameshughulika sana kuihangaikia hii jumuiya ya vijana, na kama mlivyosikia katika risala amezungumza mambo mengi. Kwa hiyo naye nimshukuru, lakini niwashukuru wajumbe wote wa jumuiya ya vijana, kila mmoja kwa nafasi yake, kutokana na kazi kubwa ambayo wameifanya.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri kutokana na yale ambayo wameyafanya, lakini pia niwapongeze. Kuna kushukuru na kuna kupongeza. Niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na huu ni mfano mzuri kwa vijana kwamba vijana badala ya kuwa ni watu wa fujo na watu kazi yao ni kukimbilia matawi ya miti na kuingia barabarani na kusema takbiri, kufanya nini, kufanya fujo, wakawa kazi yao sasa ni kufikiri mambo ya maendeleo. Wanafikiri mambo ambayo yatawatoa Waislamu katika hali ya chini kuwapeleka katika maendeleo. Utaona katika yaliyozungumzwa hapa katika risala kuna idara mbalimbali ambazo nyingine za uchumi, mawasiliano, mambo ya nje. Yale yote ni kuonesha fikra nzuri walizonazo na kwamba wako watu wa aina mbalimbali wenye digrii mbalimbali wenye uwezo wa namna mbalimbali. Serikalini kukiwa kuna kazi, msitusahau, tunao vijana hapa. Tuna vijana kabisa wana uwezo ndani ya hii jumuiya ya vijana wanaweza kufanya. Tutaua ule mwimbo ule, Waislamu wa kusoma ule mwimbo utakufa tu. Lakini niwatie nguvu kwamba waendelee na kazi yao ya kusimamia Uislamu. Vijana ndio nguvu zao zinahitajika katika Uislamu, wamezungumzwa sana. Niwatie nguvu kwamba waendelee kutusaidia kuleta maendeleo katika Uislamu, na wasife moyo, kwa sababu kuna watu wengine hawana uwezo wa kuweza kuuletea Uislamu maendeleo, lakini wana uwezo wa kufifiza juhudi zinazofanywa na watu wengine. Wako watu namna hiyo, wameumbwa hivyo tu, lakini ukimpa yeye hiyo kazi hawezi yeye. Lakini mtu anaweza kusema sana, anaweza kuharibu makundi na kuyachanganya na kuyavuruga mpaka wakaondoka katika ule msimamo walionao, wakaacha haya mazuri yote walionayo. Alafu anakwenda msikitini anasali Allahu Akbar, sajida kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye pua, lakini akitoka kusengenya, akitoka anakula nyama za watu. Kule kuambiwa kula nyama za watu sifikiri kuli kweli, maneno yanazungumzwa wala kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu wawili alikutana nao mwezi wa Ramadhani, wameshikwa na njaa mtindo, ile swaumu imewashika imewakaba, akamwambia ya Rasulullah, tutakufa sasa hivi kama tutaendelea na hii swaumu. Ama jamani, siendeleeni muda mchache tu, mara moja, ni kipindi kifupi, hata tutakufa. Akaambia haya, hebu tieni vidole katika vinywa vyenu, tieni vidole mdomoni. Wakatia vidole mdomoni, wakatapika, nyama zitatoka kwa yamevunda manyama yale yananuka. Akaambia nyinyi mmewasengenya watu, mmekula nyama za watu, ndio hii. Sasa usifikiri unaposengenya hukula, ni mambo ni maneno yamezungumzwa tu, umekula kweli. Kwa hiyo tuache hilo, tujaribu kuchukua mfano wa vijana kwa kazi hii nzuri ambayo wameifanya. Tukiendelea kuwa na vijana wa aina hii, tutafika mbali katika maendeleo. Tuwahimize vile vile kuimarisha jumuiya ya vijana mikoani, muhimize jumuiya ya vijana mawilayani, tuweze kuziimarisha hizo jumuiya na tutumie maarifa, elimu, nguvu, weledi walionao vijana kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Hii ndio ishara ya maneno nilikuwa nataka kuwaambia vijana, msife moyo, msife moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi kubwa, hakufa moyo, hakufa moyo, na ndio maana Uislamu umefika hapa ulipofika. Na ndani ya kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuwa nalo maswahaba na nini, kuna ndani yao watu walikuwa wanafiki, kuna wanafiki wengi sana. Hii unafiki ni neno an-nifaq, imetokana na neno an-nafq. An-nafq ni lile shimo au tundu unaloliona kwenye kichuguu, lile tundu lile unaloliona lile ndio linaitwa Kiarabu an-nafq.
Kwa nini unafiki umeitwa unafiki? Umeitwa unafiki kwa sababu umefananizwa na namna ya nyoka anapoingia katika tundu lile. Anatanguliza kichwa, alafu anakirudisha juu, alafu anauvuta mkia unaingia ndani. Wewe akili yako unasema ameingia, ukikanyaga amegonga, umekufa. Ndio namna wanafiki. Ndio asili ya ukisikia wanafiki huyo mnafiki, neno lenyewe limetoka huko kuonesha mtu anageresha kwamba kaingia, alafu akili yako inasema kaingia kwenye shimo kweli. Baada ya muda kumbe hakuingia, amevuta mkia akaupeleka chini, alafu akaja kwenye tundu akategesha kichwa, ukikanyaga amegonga, umekufa. Ndio wanafiki walivyo. Anazungumza neno hapa, alafu akifika kwa jamaa hapa anasema wacheza shere tu wale, mimi niko na nyinyi bwana, mimi nitakuwa na wale, mimi mwenda wazimu, mimi mkichaa bwana. Lakini huku kaharibu, kaharibu. Na nchi nyingi haziendelei kwa sababu ya kuwa na watu wanafiki. Jumuiya nyingi haziendelei kwa sababu ya kuwa na watu wanafiki. Taasisi nyingi haziendelei kwa sababu ya kuwa ndani yake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemsumbua sana watu hao, wamemsumbua sana. Rejeni tarehe ya Uislamu na wanafiki. Lakini kila jambo linataka kufanya juhudi tu, kutokujali, kutokubali. Akili yako ifanye kazi mara mbili. Kwa nini anasema? Anakusudia nini? Kwa nini hakuja nyumbani? Kwa nini wakati naanza hakunifuata, ananifuata sasa? Kwa nini? Kama sisi kwenye BAKWATA tunapata tabu sana jamani. Tunaomba mtusaidie watu wote. Maana ukikaa za kuambiwa watu wa usalama wanasema, watu wa usalama kazi yao kuja kuzungumza habari yetu peke yake. Shekhe, watu wa usalama wanasema hivi, kama wale wana kazi yao, sisi ndio mambo yetu ya Kiislamu hapa. Lakini
صلى الله على سيدنا محمد.
watu wengine wamo mle mle ndani ya BAKWATA, mle mle ndani ya ile jumuiya ya BAKWATA ndani mle kuna mtu alifanya jua sana. Sasa akaja kusema waziri mkuu anasema hivi na hivi. Sasa unacheka, sasa waziri mkuu asiniambie mimi, akwambie wewe shekhe. Hata kukutisha tu kwamba anajulikana sana na nini. Lakini mimi ndio kiongozi mkuu, alafu mimi ndio naweza kuwasiliana nao. Alafu inakuwaje wewe mpaka uambiwe mtu mdogo wewe ndio unifuate mimi? Hata huyo anayetumwa lazima daraja yake iangaliwe ni mtu wa namna gani ndio amfuate mufti, sio wewe. Lakini kazi yao hivyo, sio sema nini? Sisi tuna mpango wetu na taratibu zetu na mipango yetu, kila kitu chetu tunacho. Siku moja walimtisha Sheikh Isa hapa, mpaka nikaenda kaambia Sheikh, usitishike, hamna jambo. Hao wauni tu. Wewe sio mtu wa mjini, umetoka Shinyanga, sio watu wa mjini hapa. Wamemtisha akatishika. Mimi nikamfuata yule mkubwa mmoja, bwana vipi, mbona mnamtisha mzee nini? Tukusema pia acheni mambo hayo ya kiuni. Sasa kazi yao ni hiyo hiyo tu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na akili nyingi katika kuongoza. Ndio maana namsifu Sheikh Pembe mpaka anasema wewe ni profesa. Maana profesa sio lazima kusoma. Maprofesa ama shekhe wote unaona maprofesa. Juzuu 30 hapo sio profesa. Kina Sheikh Muhammad wote maprofesa. Ule profesa ukipewa cheti, ukipewa nini ule mbali ule. Ukupewa kitambulisho, jamani huyu kuanzia sasa profesa. Hao ni maprofesa toka kwa Mungu. Kwa hiyo Sheikh Pembe, endelea na juhudi ya kuwahimiza Waislamu. Na tuache kama alivyosema Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, tuache fitna, tuache unafiki, tuache majungu, tuangalie tumekosa nini Waislamu. Hiki ndio kitu cha msingi. Nini tulichokosa? Tumekosa elimu, tunashughulika na swala la elimu. Na ndio mtazamo wangu katika kipindi hiki cha kwangu, kwamba tunaangalia kitu gani tumekosa. Elimu, tunashughulika na elimu. Kuna kitu hawakuwahi kukitaja hapa. Sisi elimu zetu, vijana wetu katika elimu za katika mashule yetu ya sekondari wamefanya vizuri sana katika miaka yote. Wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri, tumetoa vijana wengi wazuri. Kwa sababu ile slogan ya jitambue, badilika, wacha mazoea, tumetoa vijana wengi. Wengine wakwenda chuo kikuu sasa hivi ni wazuri. Na tumeanzisha kama aliyoizungumza Sheikh mkuu hapa, BAKWATA Online Academy. Mashehe wengi unaoona, makatibu na wenye viti wamesoma mambo ya utawala, mambo ya tehama, ili twende na ulimwengu tutakwendaje.
Ili mashehe badala ya kufoka foka ovyo kwenye hotuba kwenye membari, waelewe wanataka kuzungumza nini, wanataka kufikisha kitu gani. Sio kufoka foka tu, mchezo tu nini? Wanataka kufikisha nini? Watu wanataka kuelewa hapa. Wanataka kuelewa mambo mengi, wanataka kufahamu. Kama unazungumza uchumi, zungumza watu waelewe uchumi unaozungumzaje. Aya 8 9 katika hotuba za nini? Tamaliza msahafu hapa hapa. Aya moja tu, hadithi moja tu. Kama unaweza kutembea na ile aya wala hutaimaliza kuielezea. Na hadithi kadhalika. Aya chungu mzima, hadithi ya nini? Kiarabu kingi, balagha, manahau, masarfu. Wanazungumza na watu wa chini ndio mtimuelezea mambo ya balagha. Unapoteza time. Hii ni mimbabi kifaa. Hii ni katika tashbihu baligh. Maana ya nini hayo? Tashbihu baligh anajuaje? Sasa tashbihu baligh mwamuma wako mzee Kwala. Tashbihu baligh anajuaje? Sasa kusumbua akili bwana. Hiyo zungumza kwa wasomi wenzako. Ile ni khutba, lazima ifike na iwe ni hasasa, iweze kumshika mtu na aelewe kwamba ujumbe gani amepewa katika Ijumaa hii. Kwa hiyo nitaka kugusia hilo kidogo. Jingine ambalo alikugusiwa katika mambo ambayo wameona itakuwa ni marefu, lakini kuna mambo lazima tuyaseme. Usipasema inawezekana watu wasijue kama tumefanya sisi. Aliniambia siku moja Sheikh Muhammad Ali Mkanga, alikuwa shekhe wa mkoa wa Tanga, siku moja asema kule kwa Sheikh Ali bin Hemedi, siku moja alikuja shekhe kubwa tu akamfuata Sheikh Ali bin Hemedi. Sheikh Ali bin Hemedi ndio shekhe wa mashehe wote. Alipofika akaambiwa Sheikh Amir bin Juma, mpeleke mzee shekhe mkubwa huyu aende akapumzike kule barabara tatu. Akapelekwa. Sasa katikati yule shekhe akaona huyu kijana ananifahamu kama shekhe, mimi kama shekhe wake. Ananifahamu kama shekhe, mimi ni shekhe kubwa kweli kweli, ananifahamu huyu. Akamwambia bwana mdogo, unanielewa? Akamwambia hata sikujui mzee, nimeambiwa na shekhe nikupeleke ukapumzike. Ba, hapana, gogo. Gogo. Hata aliporudi akamwambia shekhe, nimepeleka mzee amelala, lakini njiani kaniambia mambo makubwa sana, anasema yeye gogo. Sasa kesho yake asubuhi amekuja kwa shekhe mwenzake pale, mwenyeji wake. Shekhe Ali bin Ahmed akamwambia shekhe, yule kijana nimemwambia aende akupeleke ndio kapumzike, mbona wamtisha bwana, unasema wewe gogo na nini? Ba, dunia imejaa hasari bila kujieleza na kueleza nani. Sasa mimi pamoja na wenzangu baraza la ulama, mwenyekiti wa halmashauri kuu, katibu wa mufti, watu walioko ofisini pale, mashehe zangu wa mikoa, mashehe wa wilaya na nini, tumeweza kuwa chache wa kupatikana msikiti mkubwa huu. Mwaka 2015 mimi nilikwenda Morocco, nikafanya utaratibu, ulipatikana chache kupatikana msikiti ule mkubwa. Na alipokuja mfalme hapa, nikajaribu kumuingizia Mheshimiwa Rais kwamba bwana utazungumza na huyo mfalme, nao naambia ndio, mwambie msikiti huyu, mwambie msikiti, mimi nishasema huko sana, wewe mchochee. Sasa wewe pumzika, pumzika, sio kazi yako, utamaliza mwenyewe. Akazungumza naye kweli, na msikiti ndio mnauona hapa. Kwa hiyo katika miaka 6, moja ni msikiti mkubwa tunatarajia kufunguliwa hivi karibuni. Tunangojea habari ya mfalme tu. Tumeona ngoja tujieleze wenyewe. Jingine tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Darul Maarif ni chuo ambacho juzi juzi tulifanya sherehe zake hapa za kuwapa vyeti vijana, na tulimpa nafasi Sheikh Ali Muhidini Mkwegore ndio akatawalia kusema sana hapa juu ya mambo ya elimu, na vijana wetu wengine wakaonjaonja, kina Muhammad Idi hawa, kina Walidi, kina nani, kuizungumza elimu. Hiyo Darul Maarifi ni chuo ambacho haijapata kutokea hapo tangu 68 mpaka 2021 BAKWATA kuwa na chuo kinachofundisha mambo ya dini tu, imetakhasas juu ya mambo ya elimu ya dini tu. Elimu ya secular tuna shule za sekondari zaidi ya 30, lakini hakuna madrasa inayoitwa madrasa ya BAKWATA, hamna. Tunaazima azima tu, tunakopa kopa tu. Lakini sasa hivi tuna kitu kinaitwa Darul Maarif ambacho amekuja kutuwekea jiwe la msingi hapa, amekuja kutuzindulia mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Kwa hiyo Tunayo Darul Maarif sasa hivi ambayo ni nchi nzima. Tafadhali nikumbushe bwana, nchi nzima, kila mkoa iko Darul Maarif, kila mkoa iko Darul Maarif, ili watu wasome elimu za dini, watokee watu ambao tumewapika wenyewe, sio mtu ambaye kwamba ametoka hana. Wenzetu wa serikali ndio wasifu, fanya jambo kubwa sana, wameweka vyuo vingi. Kuna vyuo vya kufundisha viongozi mbalimbali ili kutoa watu ambao wanakwenda sambamba na ile sera mnayoitaka nyinyi. Kwa hiyo na sisi tumeanzisha Darul Maarif, watu wajue, wasome dini, waelewe kila kitu, na imeenea nchi nzima. Hili ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi. Na juzi hapa tumepata vijana ambao wamesoma na wamemaliza katika kiwango cha sekondari, kiwango cha thanawia, na katika wao kuna ambao tumewapatia scholarship kwenda kusoma Azhar mwaka huu. Nimewapatia hiyo nafasi, wanakwenda kusoma. Watakirudi hapa watakuwa ni wanachuoni wakubwa, wataendelea kusaidia Uislamu. Lakini katika mambo mengine ni ile ofisi ya BAKWATA ile. Naona mnaisahau sana, hamtaki kuitaja. Ni Bwazongo nini? Ile ofisi ya BAKWATA ni katika jambo la mwanzo mwanzo ambalo limepatikana katika kipindi chetu hiki. Na ilikuwa ni chachu kubwa sana. Na alishughulikia hata Mheshimiwa Makonda kipindi kile. Mpaka ikatokea wao msikiti wa Makonda, alafu Waislamu wakaanza kuleta maneno. Ha? Tunajengewa ofisi huyu na mtu sio Muislamu. Sasa haiwezekani na hivi na ghasia. Ni kama lakini wenzangu, kwani nyinyi mmesoma wapi? Mimi nataka kujua elimu zenu mmezipata wapi, au elimu zenu za namba ngapi? Maana kama ule Sheikh Wandeni siku moja anamwambia bwana, wewe bwana tuletea fujo katika msikiti. Wewe mimi elimu yangu namba 60. Wewe elimu yako namba ngapi? Kama mnafanya fujo bure bwana. Wewe kuna habari gani ya kwamba sisi hatuwezi kujengewa kitu na mtu asiyekuwa Muislamu? Kitabu gani kilete hapa sasa hivi? Tusome. Tukatoa wiki. Hatukuona sisi. Nikafoka sana siku hiyo hapo kwamba acheni, kama kitu hujui kaa kimya. Uislamu hausemewi na kila mtu, unasemewa na watu ulama ndio wanaosemewa. Sio kila mtu anasema sema, kila mtu anasema sema. Sio dini ya kusemewa semewa na mtu. Kwa hiyo ina masharti, ina shughuli zake. Kwa hiyo tukapata wale ofisi hiyo hapo. Wale ambao wanataka kunyosha mkono kwa ajili ya kuimalizia, maana imekwisha, bado sehemu ndogo tu. Kwa hiyo ambao wanaweza kunyosha mkono kwa ajili ya kuimaliza, na wanyoshe mkono kuanzia sasa. Kulikuwa na kitu ambacho hakiko BAKWATA, sisi tumekianzisha na kinaendelea. Tulifanya sherehe za miaka 50 ya baraza. Tangu liundwe baraza haijawahi watu kukaa siku moja wakaelezea habari za baraza tu. Mimi nikaona watu kwa sababu hawajui baraza asili yake ni nini, tukatengeneza utaratibu wa kuweka miaka 50, na alhamdulillah serikali ilitunga mkono. Alikuja rais na watu wote, na mheshimiwa makamu wa rais ambaye ndio rais wetu kwa sasa, wote walikuja kutunga mkono, na mawaziri wote, mpaka mkuu wa majeshi, mpaka nani mpaka nani walikuja katika hili kuonesha miaka 50 ya baraza tangu kuundwa kwake. Na tutafuta mpaka kaseti zile za hutuba ya mheshimiwa rais wa Zanzibar wa mwanzo Mzee Abedi Amani Karume alipokuwa analisimika baraza. Tulitengeneza hiyo, tulitengeneza na tunayo mpaka sasa hivi kwenye baraza. Haya ni mambo yote ambayo tumeyafanya katika kipindi chetu. Ni mengi, hatuwezi kuyasema yote, lakini kwa ufupi ni mambo mengi, wataendelea vijana kuyaandika na kuyaeleza kwa uzuri na katika mitandao ili watu walijue baraza lao. Lakini mwisho niseme nimekaribisha kwenye baraza. Baraza limefungua milango ya mtu yoyote ambaye ana ushauri, ana fikra nzuri, asiogope akaona mimi siwezi kwenda. Maana kuna watu wengine mpaka leo kama BAKWATA hiyo haikubaliki. Na nani? Na nani? Haikubaliki na nani? Nani asiyekubali BAKWATA? Tajisemea tu bwana, umelala usingizi ni wewe. BAKWATA inakubalika na watu wote. Moja ya mambo makubwa tuliyofanya pia ni kuitangaza BAKWATA nje. BAKWATA nchi zote za magharibi za Afrika, za magharibi wanajua BAKWATA. England wanajua BAKWATA. Marekani wanajua BAKWATA. Mimi nishahudhuria kwa njia ya kuzoom maulidi yaliyofanyika Marekani kama mgeni rasmi. Nikatoa mawaidha makubwa sana Marekani kwa niaba ya baraza. Baraza linajulikana. England kadhalika nimefanya. Canada kadhalika, nchi zote za magharibi, si wapi Guinea, si wapi, wote.
Kwa hiyo nadhani tumeelewana uzuri, eh? Inshallah nawakaribisha kwenye baraza, washauri, watu wenye taaluma, wenye fikra nzuri, wenye mawazo. Sisi tutapokea mawazo. Hata haya mambo mnayoona tunakwenda nayo sasa hivi, tuna nini mnaita International Online University ambayo hivi karibuni itaanza kazi ili watu waweze kusoma, wachukue digrii zao mbalimbali. Na yule mtu mmoja anaitwa Maadhi alitueleza hapa, yuko pale huyo hapo, unamuona huyu ndio anasimamia mambo. Huyu ana balaa, huyo mtu huyu ana balaa, ameweza kuunganisha mambo makubwa sana kiasi cha kwamba zile digrii nyingine wamesema wale bwana watazitengeneza kwa lugha ya Kiswahili ili watu wasome, afu watapata digrii zao. Ni International Online University, chuo kikuu cha kimataifa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa sana, mtaka mpongeze tena yapi tena? Maneno kama Busiri alivyosema bwana, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Maana mtu akiwa mgonjwa, jicho likiwa linaumwa, hataki likiambiwa kwamba nje kuna mwanga mkali sana, sema hamna. Hasa hamna, si matongo yamejaa kwenye nini? Utajuaje? Na mgonjwa akiwa anaumwa, kila akipewa maji mazuri kabisa baridi, anasema hamna maji, hamna chochote, hana baridi yote wala hana utamu wote. Kwa sababu gani? Domo lake limechachuka kwa sababu ya kuumwa, kwa hiyo haoni kitu chochote. Lakini ukweli upo, ukweli upo, ukweli upo. Wewe tazama tunakwenda nayo tu miaka 50. Huu mwaka 50 na ngapi? Na mbili, 53. Huu mwaka wa 53 tangu kuanzishwa kwa baraza, lakini tumefikia katika level ya miaka 6. Tuombeni Mungu na nyinyi mje katika baraza, mtusaidie fikra zenu, mtusaidie ushauri wenu, mtusaidie nguvu zenu, tulivushe hili baraza hapa lilipo, tuwaachie vijana wanaokuja huko mbele wapate baraza lao ambalo ili waendelee na kuliendeleza. Hili linahitaji kuendelezwa na hawezi kaendeleza mtu mmoja. Na hata haya tunayozungumza kwa kunishukuru na kunipongeza kwa miaka 6, sio peke yangu. Ndani yake kulikuwa na baraza la ulama, lazima muelewe jambo hilo. Ndani yake kulikuwa na halmashauri kuu chini ya Shekhe Hamisi Saidi Mataka. Ndani yake kuna baraza la wadhamini, ndani yake kuna mashekhe wa mikoa, mashekhe wa mikoa wamenisaidia sana. Ndani yake kuna mashekhe wa wilaya wamenisaidia sana. Lakini kuna watendaji chini ya katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna makatibu wa mikoa na wilaya, wote tumesaidia na vizuri. Ninawapongeza na wao kwa kazi nzuri walioifanya ya kunisaidia mpaka hapa tulipo. Tuna matarajio huko tunakwenda mbele, Mwenyezi Mungu atujalia kheri. Tusiseme sana, kusema sana hakuna maana. Khairul kalami wa qal wa dal, ila tutoe angalizo moja tu kama Waislamu. Alisema mwenyekiti akadokeza hapa, kuna ugonjwa unaitwa corona. Mimi kama mufti lazima nigusie kidogo. Ugonjwa wa corona huu ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa mzito kweli kweli. Tusijifanye tukajitia hamnazo kama haupo hivi, upo alafu unaua, upo unaua. Leo hii ilikuwa mimi sio hapa, ilikuwa niwe Tanga kwa mazishi ya mtu mmoja mkubwa sana kwa ugonjwa huo leo hii. Lakini kwa sababu ya jambo hili nimewatoa wawakilishi. Kwa hiyo ugonjwa upo na unaua, tuendelee kuchukua tahadhari zote zinazotakiwa na tuendelee kushika maelekezo ya wataalamu wa afya. Lakini vizuri kuchanja, watu wanaogopa kuchanja, vizuri kuchanja. Maana katika mambo mawili, moja ni bora, moja si bora. Unatakiwa ushike lile ambalo ni bora. Na bora hapa ni kuchanja, ingawa ni khiari, lakini bora hapa ni kuchanja, Sheikh. Kwanza sisi Waislamu unaogopaje kuchanja kwa mfano? Utakwendaje hija niambie? Mimi mwenyewe nimejichanjia. Sasa hivi kitoka jambo lote naruka tu. Yaani mtu akiniambia nende Maka, mimi sinapanda ndege tunaondoka zangu bwana. Mimi na matatizo gani? Umra, mimi nakwenda tu. Kuna mikutano mingapi Waislamu na mashehe mnatakiwa mwende huko nje? Wengi mnakwenda Uturuki hapa, mnakwenda Irani, mtakwenda Irani hivi hivi. Nani atakayekubali katika nyinyi kuingia katika nchi yake hujachanja? Airport hapa Dar es Salaam utarudishwa. Si jambo la kuona kwamba mtu huwezi kuchanja, huwezi kuchanja kwa sababu gani? Unatazama Muislamu lililokuwa bora ndio unalitanguliza. Unaangalia maslahi yako wapi unatanguliza. Lakini kuchukua chukua maneno maneno tu hivi kuhakikisha hatuwezi kuwa sisi tumechanja mwanzo. Na katika kule kuchanja mwanzo Mimi nilimwambia ndugu yangu mwenyekiti Hamis Mataka, bana tunakuchanja, lakini umefanya utafiti wa kutosha? Sije kuona kwenda kuchanja siku ya pili khalu. Akasema mimi nimeshajiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kisaikolojia. Nikamwambia sawa. Mimi nikawauliza madaktari ninaofahamiana nao, maprofesa, wakaambia bwana, sisi tumeangalia chanjo, tumeichunguza karibu watu 24, ni safi, haina matatizo. Na mimi nawaamini hawezi kutuingiza mkenge. Lakini pia sikutosheka nao, nikaona ngoja nimuulize Mungu mwenyewe. Wakuulizwa Mungu tu hapa. Mwenyezi Mungu atuonyeshe ni kweli. Kumuuliza Mwenyezi Mungu akasema jambo zuri. Nikamuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema jambo zuri, haina wasiwasi. Kwa hiyo hata kile kitoito cha roho ikaondoka. Asubuhi mimi baada ya kuswali nikavaa kanzu, nikatia na koti langu, nikaenda zangu nyumba nyeupe. Mambo yakaenda, ilipofikia wakati wa kuchanja, nikamwambia mkono uchanjeni. Wakanichanja. Sikuwa sijapata jambo lolote wala sijapata lolote, sawa tu. Na mimi naendelea na mazoezi yangu, naendelea na kila kitu. Nakula wali wangu wa nazi, nakula hakuna kazi yote. Hakuna tabu, kujitia mashaka tu. Kujitia mashaka ambayo hayana maana, afa yanakuzuilia kwenda Maka. Hapa tuna watu wanafadhili wengi. Mimi natoa labda wito kwa mashekhe wa mikoa, Sheikh Al-Hadi. Wewe uko katika mji wa Dar es Salaam, waambie mashekhe wako wengine bwana, mashekhe wa mikoa na wilaya. Hili jambo zuri wala sio jambo baya.